Lakini pia ameeleza changamoto ya mfumo wa kuyafikia masoko. Akiwa hapa na uzalishaji uliopo, namna ya kuwafikia masoko ni ngumu kwa sababu uzalishaji ni mkubwa, na awali kulikuwa na mikataba na shirika la reli, na nyewe wote mnajua jitihada zetu, tumefufua reli yetu, sasa inafanya kazi. Sasa tunaendelea kuiboresha reli hii ilete manufaa zaidi kwa watu mmoja mmoja, lakini pia na kwa wawekezaji. Tunatambua mahitaji ya mabehewa hapa ni makubwa. Mabehewa kwa siku yanayotakiwa hapa sio chini ya mabehewa 80 na kuendelea. Idadi ya mabehewa yanayoletwa hapa kuchukua mzigo ni kidogo sana kwa saruji inayoingia nchini, lakini hata pia nje ya nchi. Naambiwa mnalo soko zuri Kongo pamoja na Rwanda, Burundi, wanategemea saruji kutoka hapa. Nataka nimhakikishie mkurugenzi mkuu na timu ya management kwamba sasa hivi tumeagiza mabehewa kama 100 hivi. Hayatoshi, lakini tutawaleta mgao wa mabehewa kama 40 kwenu, zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunaleta, ili yaweze kuwa yanasomba saruji hii iende kwenye soko. Walaji ni wengi. Mikoa ya kusini huko inahitaji saruji hii, mikoa ya magharibi inahitaji saruji hii, mikoa ya kaskazini ambapo tayari reli inafanya kazi mpaka Arusha wanahitaji saruji hii. Lakini nchi jirani kama Burundi kupitia Tabora na kwenye bandari yetu kavu pale Isaka ndio, na tulikuwa tunarekebisha hiyo reli ili mabehewa yetu yaweze kupitika. Naamini Simba Cement mtaweza kusambaza bidhaa yenu nchi nzima mpaka Kigoma, na Burundi watachukua kutoka Kigoma au itapitia kule Isaka na kwenda kwenye nchi za Rwanda na Burundi na Kongo. Jipangeni vizuri, na sisi tumejipanga vizuri.